Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Mi nataka nikuulize kitu kimoja Munene.
Okay.
Kagere ni kukosa mtu ambaye anamuungia mboga, anaweza kula vizuri ugali, au tatizo ni nini?
Kama
Combination ya Kagere ina maana ndo
ukishasikiliza watu wengi ambao wanajaribu kuizungumzia Simba, Simba sasa hivi imekuwa ile timu ambayo haichezi total football kama ambavyo tulikuwa tumezoea, yaani kwa maana kwamba muunganiko kuanzia kwenye backline kwenda kwenye midfield mpaka kwenye forward line. Imekuwa ni timu sasa hivi ambayo imekuwa inatumia mawinga, inakimbia. Ni timu ambayo imekuwa sasa hivi inacheza ile direct football ambayo mara nyingi sana tuliona Hans van der Pluijm alikuwa akiitumia sana wakati akiwa Yanga, lakini sasa wakati ule mimi naamini kwamba walifeli hasa kuanzia katika eneo lile la katikati. Kuna mtu mmoja anaitwa Awadhi Salum Juma ambaye nafikiri alikuwa mfungaji wa goli.
Mtoto mbaya sana, yes.
Yeah. Ukiangalia kila siku Jonas Mkude ni kiungo mzuri, hatukatai, lakini bado ana changamoto ile ya kuweza kukata umeme. Sio kiungo ile ambaye unaweza ukamweka kwamba awe mkata umeme au asimamishe mashambulizi ya mwisho kwa ajili ya kuweza kuilinda beki. Japo kwa lile goli la waliofungwa huwezi kumlaumu kwa sababu ulikuwa ni mpira mrefu ambao ulikuwa ni uzembe wa mabeki kuweza kuokoa na nini na vitu kama hivyo. Lakini mimi naiangalia ile kwamba kuna ile transition kutoka kwenye midfield kwenda kwenye forward line, na kama umejaribu kuangalia sana sasa hivi zile pasi ambazo za mwisho anazipata Kagere si kama zile ambazo tumezoea kuwa kwamba Simba wanatengeneza nafasi kama zile. Sasa hivi nafasi za Simba zimekuwa ni ngumu sana kuweza kuzitengeneza, tofauti na zamani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwanza sasa hivi uwezo, yani ile nguvu ya Simba ambayo tumezoea kuwa katika eneo la kiungo sasa hivi haipo, au hata kama ipo imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na maana yake basi ukisha hakikisha umezuia Simba katika flanks, mabeki wasitembee na wings zisitembee, basi kuna uwezekano mkubwa sana ukana kiungo namba 6 mzuri ambaye anaweza kukata umeme, maana yake kuna uwezekano mkubwa sana Simba ukawazuia, tofauti na zamani ambapo ulikuwa huwezi kujua Simba anapitia wapi. Kwa hiyo Simba ana changamoto, na hii pia naweza nikaizungumzia katika mfumo kwamba ndio maana wakati wanamsakama Aussems kwamba kuna wachezaji wameshuka kiwango, mimi binafsi nilikataa kwa sababu yeye kama mwalimu si jukumu lake kuweza kumwambia mchezaji apandishe kiwango, ni juhudi za mchezaji kuweza kupandisha kiwango yeye kama yeye. Na ndio maana Zinedine Zidane kwa Hazard hakuna mtu aliyemtuhumu kwamba apandishe, kwa nini Hazard ameshuka kiwango. Wengi walimtuhumu Hazard mwenyewe kwa sababu walijua ameongezeka uzito, kwa hiyo ni jukumu lake yeye. Kwa hiyo hata kwa Chama ukiangalia jana jinsi alivyocheza, moja kwa moja kabisa unagundua kwamba okay, ana vitu lakini bado inaonekana utimamu wa mwili hauko sawa katika kutengeneza zile nafasi ambazo tumezoea, katika kuweza kupunguza beki moja, lakini pia kuwa na mguu wenye jicho tumezoea kuona, unaona kabisa na kitu, lakini hivyo vitu sasa hivi hana, unaona. Kwa hiyo na mfumo wa mwalimu pia unafikia sijui unakuja kumtema, kwa hiyo anakuja kujikuta kuna vitu vingi sana ambavyo Simba bado.